Rais wetu kwa kutuheshimu sisi wasanii, wasanii wote kwa jumla, Bongo Movie, sijui Bongo Flava, sijui nini. Maana ukisema wasanii waimbaji na watarabu wamo humo humo, kwa sababu na sisi huwa tunawasaidia Bongo Flava, tunakuwemo na kwenye michezo ya kuigiza. Kwa hiyo tunamshukuru na Mwenyezi Mungu amjalie zaidi, ampe nguvu na connection zile zizidi kuendelea, asiishie pale pale, azidi kutuunganisha, wasanii wazidi kupanda juu kimataifa, tuzidi kupanda juu kimataifa. Hatutamwangusha kwa sababu nadhani hata waziri wetu amesema kutakuwa na mafungu, kwa sababu unajua wasanii wengi wanaanguka kutokana na mafungu ya hela. Hela hawana, maisha kidogo yamewapiga chenga. Wasanii wengi wanaotaka kutoka huku chini hela hawana, na asikwambie mtu sanaa ni pesa. Manake nikikuita kama wewe uje nyumbani kwangu kuja kunihoji, nikitaka mimi uje unihoji, siwezi kukuacha bila nauli. Kwa hiyo lazima nikupe chochote.
Na bahasha fulani.
Kwa hiyo wasanii wengi hawawezi, wanakosa interview, wanakosa promotion kwenye maradio na media ndio kila kitu, asikwambie mtu. Media ndio kila kitu. Media ndio zinatufanya sisi wengine hapa leo. Unaniona mimi unanikimbilia mama Malkia, unaniita kwa sababu ya media. Bila media kunitangaza, magazeti, sijui enzi za zamani magazeti, sasa hivi imekuwa mainsta tena. Lakini bila media huwezi kufika popote. Kwa hiyo inahitaji pesa. Kwa hiyo waziri wetu amesema kutakuwa na mafungu ambayo hatapewa wasanii kwa ajili ya kufanya shughuli zao mbalimbali. Nadhani hilo litasaidia zaidi, hasa kwa wasanii wachanga walioibukia. Tanzania kuna wasanii wazuri, waimbaji wazuri wengi sana wako huko vichochoroni. Lakini hiyo wizara ikifanya hivyo basi itaibua wasanii wengi. Kwa hiyo tunamwomba mama aendelee na wizara yetu iendelee, lakini na sisi tulikuwa wasanii wa zamani haki zetu wazisimamie tangu tulivyoanza mpaka leo. Sasa wewe unaweza kuamini mimi niko COSOTA mirabaha, sijawahi kupata mirabaha, nimepata mwaka jana shilingi 300,000 nikatiliwa kwenye akaunti.
Pazuri hapo,
Wewe unaweza kuamini mimi nyimbo zangu ndo zinapigwa mpaka tangu mwaka 1990 nipate shilingi 300,000.
pazuri hapo.
Mirabaha ya mwaka huu ndo wametoa mirabaha, mimi sijapata hata shilingi. Wewe unaweza kuamini kitu hicho?
Mi siamini hicho kitu mama.
Kuna watu wa Ringtone walikuja hapa, walipokuwa na watu fulani walikuweko pale kina Anthony, tulikuwa tunapata pesa zetu za Ringtone vizuri kwenye ofisi ile ya sijui ndo wanaitwaje wale. Sasa hivi hata walipo ofisi yao hata hatuwajui, walikokwendea hatuwajui. Kwa hiyo haki zetu ina maana, na tulikuwa tuna mikataba, ina maana haki zetu zinapotea. Hati miliki zetu, sijui nini, mambo chungu nzima. Kwa hiyo tunaomba wizara pia BASATA iangalie na hiyo COSOTA ikae iangalie vizuri. Kama hapana wataalamu wa kuweza kufanya vitu vya kuweza kufanya wasanii wa zamani nao wapate haki zao. Kuna wasanii wa dansa, wa msondo, sijui nani, wana nyimbo nzuri nzuri ambazo sasa hivi watu wanachukua vibwagizo wanatia kwenye nyimbo zao. Mimi sijalalamikia tuzo, ila kuna vitu wanatakiwa kwenye mambo haya ya tuzo na nini, kwa mimi ninavyohisi kama haviko vizuri. Kwa sababu mimi nakumbuka tuzo zote zilizokuwa zikifanyika hapa, tulikuwa hatuendi kujiandikisha kama tunaenda kupiga kura. Hatuendi. Wao kama COSOTA, kama BASATA walitakiwa wajue kwa wasanii hapa Tanzania kuna wasanii wangapi, na wawe wanafuatilia nani katingisha mwaka huu, nani katingisha. Mimi nahisi hata zile tuzo za Kili hata kama zilikuwa zinatoka hivyo hivyo, zina mapungufu yake, lakini hicho walikizingatia. Walikuwa wanatazama nani katika mwaka huu katingisha nyimbo zake. Mimi hakuna mwaka nilikuwa sijaingia kwenye nominees zile za tuzo. Kukosa ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine naweza kupata, wakati mwingine nakosa. Ni kitu cha kawaida. Sababu kile kitu cha kupata tuzo ni risk. Ile ni sasa na risk. Lakini hatukuenda kujiandikisha. Walikuwa tizama na nani na nani na nani fulani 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 fulani, wakisha wanakaa kwenye vikao, wana nani, wanasema hizi 5 bora au hizi 10 bora. Wanaleta majina. Mnapewa taarifa, mnapeleka kama video au mnapeleka kama audio, zinapita kwenye pale kwenye screen. Ndio wanasema jamani, watilieni kura na nani na nani na nani, kaingia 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 kaingia.
Ndio mwisho anapata mtu tuzo. Lakini safari wamesema tukajiandikishe. Hivyo kweli mimi niache kazi zangu na nikakae kana kama foleni kwenda kujiandikisha? Ina maana basi mtu hata akiwa hata nyimbo yake haijapigwa kwenye redio, imepigwa kwenye redio mara moja, akaenda akijiandikisha anaweza kuingia. Maana kwenye taarabu ameingia mtu mimi hata simjui ndo nani.
Nani wakaingia?
Mimi simjui hata jina lake sikulizingatia. Sasa huyu ni nani? Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo arekebishe, lakini mimi silalamiki tuzo. Yeye kwa Zura hayupo.